Natumai ndugu yangu unaendelea vizuri. Napenda kujibu swali hili. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, kanisa linaruhusiwa kujihusisha na siasa? Napenda kulijibu swali hilo kwa sababu ni swali ambalo linasumbua vichwa vya watu wengi na kumekuwepo kutofautiana hata kwa kanisa lenyewe. Kuna madhehebu yanasema kanisa halipaswi kujihusisha na siasa, kuna madhehebu yanasema hakuna shida kanisa likijihusisha na siasa. Kwa kumekuwa na mitazamo mingi sana. Sasa nianze kwa kusema hivi, mtu yoyote ambaye anasema kanisa halipaswi kujihusisha na siasa anakosea, na nina imani anakosea kwa sababu ya kukosa ufahamu kuhusu kanisa na kukosa ufahamu kuhusu siasa. Na nianze kwa Wakristo. Nianze kwa Wakristo ambao ni kanisa lenyewe sasa, kwa sababu Biblia inasema kanisa ni watu wale waliomwamini Kristo, waliomwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Ni kanisa la Mungu hapa duniani. Na kumekuwepo na kutokuelewana au kutokukubaliana kuhusu kanisa, uhalali wa kanisa kushiriki kwenye masuala ya kisiasa. Na niwaambie hivi Wakristo wenzangu, mtu yeyote ambaye anasema kushiriki siasa, kanisa kujihusisha na siasa ni dhambi au ni makosa, hayuko sahihi. Kwa sababu, ngoja nikupe mfano huu. Kuna Wakristo wanasema kujihusisha na siasa ni dhambi au ni makosa, lakini ukifika wakati wa kwenda kupiga kura, wanakwenda kupiga kura, na wanasahau kwamba kupiga kura ni shughuli ya kisiasa. Kwa maana hiyo ni kwamba unapokwenda kupiga kura umejihusisha na siasa tayari. Sasa huwezi ukasema kanisa halihusiki kabisa na siasa, halipaswi kujihusisha na siasa, utakuwa unakosea. Na napenda nikupe ufahamu wa kukusaidia kuondoa mkanganyiko huo kwenye moyo wako. Ni kwamba kanisa haliwezi kuepuka kujihusisha na siasa. Haliwezi kuepuka. Kwa nini haliwezi kuepuka kujihusisha na siasa? Jambo la kwanza, kwa sababu Mungu ni mwanasiasa. Jambo la pili, kwa sababu kanisa ni chombo cha Mungu hapa duniani ambacho kinafanya kazi mbalimbali ikiwemo kuwaunganisha watu na Mungu, kumfunua Mungu katika jamii na kuihudumia jamii sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sasa kanisa haliwezi likaepuka kujihusisha na siasa, ila kanisa linapojihusisha na siasa linapaswa kuchukua tahadhari ili lisije likamezwa na wanasiasa au likamezwa na siasa. Sasa kumekuwepo na shida kwenye jamii, mwingiliano wa kanisa na siasa au mwingiliano wa kanisa na wanasiasa. Shida iliyopo ni kwamba kanisa, kuna wakati kanisa linajisahau linapoingiliana na siasa au na wanasiasa, linajikuta linamezwa na siasa au na wanasiasa. Hapo ndipo kuna mkanganyiko. Lakini kanisa kama kanisa kujihusisha na siasa haliwezi kuepuka. Tena lina wajibu wa kujihusisha na siasa kabisa, ila lazima lichukue tahadhari. Kanisa halipaswi kumezwa na siasa, kanisa halipaswi kumezwa na wanasiasa, kwa sababu kanisa sio chombo cha kisiasa, ni chombo cha Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, yeyote anayesema kanisa halipaswi kujihusisha na siasa atakuwa anakosea, kwa sababu huwezi ukatenganisha siasa na maisha haya. Maisha ya mwanadamu yana siasa ndani yake. Kwa hiyo kanisa haliwezi kuepuka kujihusisha na siasa, ila Linapaswa kuchukua tahadhari kuhusu namna linavyojihusisha na siasa. Sasa kama wewe ni Mkristo au sio Mkristo, usije ukasema kwamba kanisa halipaswi kujihusisha na siasa, utakuwa unakosea. Naamini umenielewa ndugu yangu.